Usiogope, mimi ni hiyo pete. Nataka kuongea na wewe.
Unataka nini kwangu?
Nataka unisaidie kitu kimoja. Hiyo
Ya, nzuri inapendeza. Nimezurula mguu wa nginja nginja, mtoto mdogo. Unaonekana umefunda, unajua kuongea vizuri. Mambo mtoto mdogo. Hujambo?
Jambo. Shikamoo.
Da, ujue mimi mtoto mdogo sipendi hizo dharau za kuongea na watoto wanachimba chimba mchanga chini. Sasa ndo nini naongea nao unatazama huko? Kuna nini huko tena? Geuka huku bonge na mimi mtu mzima sura ya baba. Baridi kiuni tusiwekane wekane sana. Unamjua?
Si Kasuku huyo?
Nzuri inapendeza. Tuliza kichwa sasa tucheze michezo ya kitoto kitoto kama tunachimba mchanga. Yuko wapi huyu nataka nicheze naye?
Hapana, huyo sio mtu mzuri na anamtafuta Kasuku kwa ubaya. Usimwambie chochote.
Wewe uko na nini lakini? Mbona hutaki kunisikiliza na kunijibu? Sasa unaongea na mimi unatazama ukuta. Kuna nini huku? Au kuna mtu unabongana hutaki kunijali mimi? Acha mapepe. Niambie yuko wapi huyu?
Kwani wewe nani yake?
Uone kabisa hata sura zinafanana. Mimi mjomba yake, mimi ndugu yake kabisa. Uone sura kama ya mamake.
Muongo, sio ndugu yake na wala hata mjui.
We mtoto, mbona sikuelewi? Mbona muda wote uko busy, hutaki kunijali, hutaki kunijibu, unaangalia ukuta? Au umenipuuza mimi na chimba chimba mchanga peke yangu, unafunika makopo, si ndio?
Ungekuwa ndugu yake ungefahamu wapi alipo. Mimi simfahamu.
Nisikilize vizuri. Sasa unavyosema kwamba umjui, mimi nakuwa sikuelewi. Au unacheza na mimi michezo ya kunidanganya? Mara unamjua, mara umjui. Wewe sio umeniambia unamjua mpaka jina. Hujanitajia jina hapa mtoto mdogo. Au sasa mimi ushanifananisha na Vaushungi tunacheza cheza makopo. Kisa nimekwambia tunataka tucheze michezo ya kitoto. Sipendi ujue mimi kucheza na watoto mdogo wangu. Yuko wapi huyu?
Mimi nishakwambia simfahamu, kwani wewe uelewi?
Baridi. So kesi.
Asante sana Mwenyezi Mungu, nimeiona pete yangu na nimefurahi sana.
Kasuku, acha hiyo pete itupe.
Kwa nini niitupe wakati hii pete ni nzuri sana? Mimi nimeiokota.
Shauri yako, hiyo pete ina mtu wa ajabu. Mimi nimeivaa ametokea mtu anatisha.
Wewe ni mwongo sana Alia. Mimi mbona navaa? Ona. Mimi mbona nimeivaa? Huyo mtu yuko wapi? Itakuwa wewe unaota ndoto za mchana mchana. Hamna kitu rafiki yangu. Kwani hii pete umeiokota wapi?
Nimeokota kule kolongoni, karibu na darajani, kipindi naokota makopo.
Hii pete ni nzuri sana, mimi naichukua.
Sawa, ila mimi siwezi kuivaa tena, naogopa sana. Na ukiivaa usikae karibu na mimi, Labda huo umeiacha nyumbani.
Sawa, ngoja mimi niipeleke nyumbani, alafu nitarudi baadaye kucheza.
Haya, mimi nishakwambia hiyo pete na mtu wa ajabu.
We, simama hapo hapo mwanaharamu wewe. Mwanaharamu wewe. Umeamua kunizungusha mara mbili mbili, si ndio? Umenifanya kama mimi mchezaji ndani ya uwanja wa mpira, si ndivyo eh? Wewe ndio kocha sasa. Mimi naenda narudi, naenda narudi. Ina maana kitendo cha kutoka hapo umeshampigia mwanamke wako simu, anikimbia, si ndio? Brown, mimi sikimbiwi. Yaani mimi sikimbiwi. Yaani mwambie hivi, nakupa maagizo yangu, nitamtafuta popote na nitampata. Hivi bwana, naona mimi chizi. Mimi ni mjinga, sina akili, si ndio? Yaani huoni aibu wewe? Una haya hata kidogo? Yaani ule mtoto wa watu mdogo kama vile unataka kumvunja mgongo, eti anakubeba. Una aibu tena mbele za watu wanaoangalia pale. Mbona ni chizi wewe? Mtoto wako anajifunza kitu gani wewe? Alafu sijui ulijua kwamba mimi nitapita, ukaamua kunifanyia makusudi mradi unionyeshe. Wewe, we Brown, utafia kwenye vifua vya watoto wa watu wewe na utu uzima huo.
Hii ya leo kali. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu toka nimezaliwa. Ina maana kaamua kunidharau kiasi hiki? Hapana, siwezi kukubali.
Wewe, we Brown. Kwani unakaa kimya?
We, kelele. Yaani mwanamke kama vuvuzela unabadilisha milito.
Mimi vuvuzela Brown. Yaani Brown mimi leo vuvuzela, si ndio? Alafu eti unaniita wewe. Mimi sio mkeo tena. Mimi ni wewe. Wewe yani. Ha! Ndio unanidharau kiasi hicho Brown? Hata kama unanidharau sio kihivyo Brown. Mimi vuvuzela. Asante. Nashukuru.
Mdomo wako utakuponza Recho. Sasa mimi ngoja nikuonyeshe kwamba ni mwanaume na maamuzi yangu.
Hey, unataka unifukuze? Kwa taarifa yako humu ndani mimi sitoki. Labda uuze hii nyumba tugawane hela. Yaani mimi humu ndani siku zote na kufulia, na kupikia, na kuchumia tembele, na unavyojua kulipindua pindua hilo tembele. Mnaamka mtoto watu niko hai. Alafu leo tu unanifukuza. Kwa taarifa yako mimi humu ndani siondoki. Yaani siondoki, niondoke niende wapi? Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Unanijua vizuri wewe. Labda sio mimi. Yaani mimi leo tutaonana. Yaani nakusubiri hapa hapa. Ufanye unataka kukifanya alafu tutaonana. Unanifanya michizi eh? Sina akili eh? Hey, yaani leo mbona utanikoma wewe? Leo utanikoma. Nakwambia. Unanitania nini wewe?
Ladi, ona ulivyonishtua, ningeumia.
Kasuku, kuwa msikivu na ninaomba watendee kazi haya ninayokuambia. Nimechoka kukaa kifungoni. Naomba unisaidie kuniondoa kwenye hiki kifungo. Hata hivyo nimefurahi kukuona umepata hiyo pete.
Sawa Ladi, lakini mimi nitawezaje kukutoa?
Nenda kule ilipo ile chupa na mimi nitakuja kukupa mwongozo jinsi ya kufanya. Ukishafanya ninachokwambia, utakuwa tayari ushaniokoa na nitakuwa huru kama mwanzo.
Sawa Radi, mimi nitakusaidia, lakini niahidi hautomdhuru mtu yoyote. Yaani inamaanisha usiende kumwadhibu hata shangazi.
Hapana, sitofanya hivyo. Mimi nilikuja kwa ajili yako ili tu kukutoa kwenye mateso.
Sawa Radi, nimekuelewa. Asante sana kwa yote ulionifanyia. Ninakuahidi nitakusaidia ili na wewe uwe na uhuru na amani kama nilivyo mimi kwa sasa.
Nitafurahi sana Kasuku.
Ladi, samahani, naomba nikuulize kitu.
Niulize tu Kasuku.
Hivyo ushawahi kuishi kama binadamu?
Ndiyo Kasuku, nishawahi kuishi kama binadamu.
Na ulikuwa unaishi nani na nani?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu pamoja na pacha wangu.
Wow, kumbe ulikuwa na pacha yako?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Yeye ni binadamu kama wewe, na yeye anaishi katika dunia hii hii ambayo mnaishi nyie binadamu.
Na anaitwa nani?
Anaitwa Samira.
Kwa nini wewe sio binadamu?
Kuna watu waliniua Kasuku.
Ilikuwaje mpaka ukauliwa?
Kasuku, sipendi sana kukumbukia ambayo alinikuta, ila cha muhimu zingatia nilichokwambia.
Sawa. Pole sana.